Tena sote tusimame, ni kwa ajili ya kufungisha ibada. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tazama Baba yangu, tumesimama mahali hapa katika madhabahu yako ni kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, naomba Mungu ukapate kuwa pamoja nasi, ukapate kutuongoza jinsi upendavyo, maana hakika ni Mungu ambaye unastahili. Pokea sifa na utukufu katika enzi yako, maana Mungu unaweza. Acha Baba yangu ukapate kuwa ngao na kigao kwetu Jehova. Tutakapoanza ibada hii Mfalme, hata tukimaliza tukiwa katika hali salama, hakika heshima na utukufu itakuwa ni kwako, maana Mungu unastahili. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu uliye hai. Amen.
Nastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Nastahili kuabudiwa,
Nastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ee Bwana wastahili, ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Baba, wewe unaweza, unastahili Baba, ewe Yesu, unastahili Baba, hakuna kama wewe. Bwana wastahili,
Nastahili
wastahili Baba, naweza Bwana, naweza Bwana, yale mwanadamu asiyoweza, naweza, unaweza Bwana, naweza, naweza Bwana, yale mwanadamu asiyoweza,
Naweza,
unaweza,
naweza
naweza Bwana, yale mwanadamu asiyoweza.
Naweza.
Kila mmoja aende mbele za Bwana, mwambie Yesu unaweza. Mwambie Bwana asubuhi ya leo upendo.
Asante Baba yangu uliye juu mbinguni, tunalihimidi jina lako tukisema hakika wewe ni Ebeneza. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa na mwanadamu yoyote katika chini ya jua. Wewe ni Baba yetu unayetupenda kila wakati, mfalme wa amani. Tazama Baba yangu, tumeinama katika hekalu lako Jehova, tukihitaji neema na kibali kutoka kwako Mungu wangu wa Israeli. Baba yangu, tazama watumishi wako na wanao Baba yangu wamesimama katika hekalu lako Jehova, wakihitaji kuinuliwa na wewe, wakihitaji kubarikiwa na wewe, wakihitaji kuinuliwa Baba yangu katika viwango vingine katika maisha yao. Baba yangu, siku ya leo Mfalme, tazama walipoingia katika hekalu lako, isiwe ni bure katika hekalu lako, isiwe ni kazi bure katika hema yako. Baba yangu, gusa moyo kila mmoja, gusa kila shida kila mmoja aliyeingia mahali hapa Baba, anatazamia kutoka kwako, anatazamia neema yako, anatazamia kibali chako. Ee Baba yangu uliye mbinguni, tunakuita masaa na majira haya ukapate kushuka katikati yetu. Tunakuamini kama Baba, tunakuamini kama Mungu, tunakuamini kama Mwana, tunakuamini kama Roho. Baba yangu ishie mbinguni, nasema Baba yangu, mahali hapa ni mahali pako patakatifu. Tunachoomba kutoka kwako ni moto wako katika hekalu lako, na uvuvio wako katika hekalu lako, na ufunguo wako katika hekalu lako, na uwepo wako Baba yangu ukapate kuwa pamoja nasi. Kila kiu mahali hapa Baba ambacho anahitaji mwanao Baba yangu, timiza maishani mwake. Yesu wangu, Timiza Baba, timiza kila ombi na kila hoja, maana wamekuamini wewe Mungu, ndiposa wameacha kazi zao zote, wamefika mahali hapa Baba, ni kwa ajili ya kulinua jina lako, ni kwa ajili ya kulisifu jina lako Baba. Usinyamaze kimya, usiende mbali nasi Baba, usiutenge uso wako kwetu, maana Mungu tunakuhitaji. Tazama dhambi zetu Baba, si mbele yako daima, tunahitaji kusamehewa nawe Mungu. Samehe dhambi na makosa tumetenda mbele zako Baba, dhambi zetu si mbele zako Baba yangu, tusamehe katika kunena, tusamehe katika kuwaza, tusamehe katika kutamka. Sisi ni wana wa Baba, ukituacha tutaenda kwa nani? Ukituacha Baba tutamwambia nani? Tunaliamini jina lako Yesu, ndiposa Baba yangu tuko mahali hapa. Tazama viongozi wako Yesu, waumini wako wote Baba, wahuduma wako wote Masia. Baba yangu, ingilia kati katika maisha yao Mfalme, ingilia kati Baba katika huduma zao, ingilia kati Baba katika maisha yako. Hawawezi bila wewe, bila kuenda nawe Baba tutaishia njiani Mfalme. Wewe Mungu ambaye unastahili kuabudiwa, tunamleta mbele yako Mfalme ambaye ni kuhani wa madhabahu hii. Uliona ni vyema tena vya kupendeza akapata kuwa kinara kwetu Baba. Hata baba yangu maisha yake Mfalme yakapata kuwa mwangaza kwetu, ukapata kuzidi kumwinua, ukapata kuzidi kumjaza nguvu zako. Uwepo wako wa Roho Mtakatifu usiwahi pungua ndani yake, usiwahi pungua maishani mwake, maana baba yangu ulimpatia fimbo kama Musa, akapata kutuchunga kama kondoo. Inuliwe mahali pako pa juu, maana Mungu utaenda kufanya hivyo kwa ajili ya kuhani wako na kwa ajili ya mama yetu maombi wa kanisa lako Baba. Baba yangu, mjaze uwepo wako, mjaze nguvu zako Mfalme, katika mahali hapa patakatifu pako. Simama naye katika kila hatua, tembea naye katika kila hatua, katika kila majaribu, katika kila vita Baba, ukapata kumshindania, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu ambaye unaweza. Umesema tunapokuita unaitika. Imefika ni wakati na majira haya, itika katika maisha yetu, itika katika jamii zetu, itika katika familia zetu, itika katika kanisa lako, itika Baba yangu, itika Mungu wangu, itika Baba, maana unaweza. Kila mipango yote ya ibilisi iliyojipanga siku ya leo ni kwa ajili ya ibada Baba. Baba yangu, nenda kapate kusanya kila madhabahu yote, kila mizimu yote, kila waganga wote, kila maroho yote ya Freemason Baba, yaliyoinuka Baba, yaliyojiinua ni kwa ajili ya siku ya leo. Yote tunasambaratisha, tunaatisha moto wako wa kuchoma Baba yangu, achilia moto wako unaochoma Baba. Cha Mungu kapate kusimama nasi, maana hakika bila wewe hatuwezi. Simama kama Mungu ambaye unayaweza yote. Pokea sifa na utukufu kwenye enzi yako, maana Mungu unastahili. Ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu uliye hai. Asante Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imefika ni wakati mwingine tunaenda kumkaribisha mhubiri wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Changanye mikono yetu pamoja napokaribia katika madhabahu. Naye si mwingine ni Pastor Happy. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Hata mimi ni mmoja wapo kumshukuru Mungu kwa kama nilinda mpaka nimeweza tena kufika mahali hapa kwa ajili ya kusema nawe. Pendwa, tenda kwa neno. Kitabu ni cha Isaia 45 verse 1.
Tuamini. Baba yangu uliyeziumba mbingu na nchi, hakika ninasema ni asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Jehova Jireh. Uinuliwe, uhimidiwe, upewe sifa kwa katika chako cha enzi, maana unaweza. Hata Baba yangu nimesimama mahali hapa kama mwanao, nahitaji kwenda kusema na kondoo zako mahali hapa. Acha Mungu kanitumia kama chombo Baba yangu, sijui kunena wala kutamka mahali hapa. Nahitaji Roho yako msaidizi akapate kunisaidia, akanipata tafsiri wa neno hili Baba yangu. Nitakapoona mwanzo mwema na mwisho mwema, sifa na utukufu nitakurejesha nikisema ni asante, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. Kitabu ni cha Isaia 45 kuanzia 1 inasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara tena. Haya ni maneno ambayo anaambiwa Koreshi wakati anapopitia majaribu, wakati anapitia shida. Kumbuka Koreshi wa leo ni mimi na wewe ambao tumeingia katika hili hekalu. Kuna vile pendo unapitia mateso, kuna vile unapitia majaribu katika mienendo yako, lakini Koreshi alishikwa mkono mahali pale na akaambiwa usiogope kwa ajili ya wale kufuatilia, usiogope kwa ajili ya wale kinyume na maisha yako, usiogope kwa ajili ya ile mizimu, usiogope kwa ajili ya ile waganga na wachawi, maana anasema ya kwamba atapita mbele yako na kuenda kusambaratisha kila ufalme wote wa giza uliojiinua juu ya maisha yako. Atapita mbele yako kuenda kuharibu kila madhabahu ambayo ilinena kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Mpendwa, mimi na wewe tulioingia mahali hapa, usikate tamaa kwa ajili ya ile shida, usivunjike moyo ukasema ya kwamba ninang'ang'ana, ukasema ya kwamba ninaomba kila siku ninafika hekaluni, lakini sione Mungu akijibu. Mpendwa, kunaye Mungu anayejibu, kunaye Mungu ambaye amekushika mkono ndiposa umeingia hekaluni. Kunaye Mungu amekupa neema ukasema leo ni lazima nikapokea muujiza wangu, ukasema leo ni lazima nifike hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Mbona usikate tamaa mahali ulipo? Maana Koreshi wakati anapitia shida hakukata tamaa. Alijua yuko Mungu mbinguni anayeweza. Alijua hata hizi shida ninazopitia leo, ninajua kuna siku moja Mungu atanijibu. Haijalishi ni matatizo ya aina gani, haijalishi ni vikwazo vya aina gani, Mungu wangu nayemuomba usiku na mchana hatawahi niaibisha. Endelea msomaji.
Amen. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa mahali pasiri upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Anasema ya kwamba atapita mbele yako na ataenda kupasawazisha pale mahali ambapo pamekwaruzwa, pale mahali ambapo ni ufike ili ukapokee baraka zako, lakini hauwezi kufika, maana mahali ambapo ni upitie kuna mahali kuna shimo, kuna mahali kuna mitego, kuna mahali umegawanywa au umewekwa nchi kavu, lakini yale maziwa na asali hautawahi ifikia. Anasema ya kwamba atapita mahali pale na ataenda kusawazisha, atafika mahali pale, ataharibu kila mipango, ataharibu kila njama, atabomoa kila njama za sirini, atakutoa mahali ulipo, atakuvukisha unapokwenda. Mpendwa,
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Anasema ya kwamba atakupatia hazina za sirini, zile vitu zilizochukuliwa. Wakati unaanza kuinuka, ulionekana ya kwamba huyu anayeinuka mahali hapa atakuja kubadilisha hili boma. Wakakuendea kinyume, wakakuchukua zile riziki, wakapata kuzifunga mahali. Lakini bado nakwambia siku ya leo, usikate tamaa, usiseme ya kwamba Bwana niko hivi. Jua Mungu anayeweza atakutoa mahali ulipo, atafika mahali pale kwenye hazina za sirini, atakwenda kuzitoa, atakuonyesha mambo yote uliyofichiwa mahali pale, ili usiweze kubarikiwa. Maana ataenda kusambaratisha kila aina ya mitego yote, mitego ya chuma iliyofungwa, madhabahu zilizoinuliwa, ataenda kuziharibu, ataenda kusambaratisha, ataenda kubomoa, ataenda kuvunja na kukufikisha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Useme ya kwamba Bwana kila siku ni mimi. Mpendwa, ongeza imani ndani yako, umwambie Mungu haijalishi leo hii ninapitia shida, leo hii napitia matatizo, lakini Mungu anayekuabudu hujawahi kushindwa.
Yes.
Hata kama leo ninaona ninarudi nyuma, ninajua kesho yangu nitafika.
Yes.
Hata kama leo naona kudharauliwa, ninajua kesho yangu nitafika. Hata kama leo naona kurudi nyuma, kunaye Mungu anayeongeza nguvu, kunaye Mungu anayekuinua, kunaye Mungu anayekubariki.
Amen.
Endelea msomaji.
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Anasema ya kwamba kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na kwa ajili ya wewe ambaye ni mteule wake, amekupatia jina la sifa, lakini hukumjua wakati unapitia shida, hukumjua wakati unapitia matatizo. Ukasema ya kwamba Mungu ananionea, mimi napitia shida kila wakati, mimi napitia aibu kila wakati. Anasema amekupa jina la sifa. Hiyo aibu uliyo nayo leo, kesho hakuna aibu tena. Hayo mateso uliyo nayo leo, kesho hakuna mateso tena. Hizo shida unazopitia utapenda zimekwisha. Mtegemee huyu Mungu, muinue huyu Mungu, mtumainie Mungu.
Yes.
Endelea msomaji.
Amen. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Anasema ya kwamba mimi ni Bwana na wala hakuna mwingine. Yaani yeye ni Mungu, akisema amesema. Hata kama walifungwa wakakuchukua wakasema hutatoka, yeye anasema, akisema neno ni lazima litatimia. Akiinua hizo madhabahu hakuna wa kuziregesha, akiinua hizo maagano hakuna kuzipandisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme ya kwamba mimi kila siku ninaomba. Mpendwa, hayo maombi hayaendi bure. Mpendwa, huo mfungo hauendi bure. Utembei bure kutoka nyumbani na kuingia hekaluni la Bwana. Ujue kuna hazina unaiweka, japokuwa hauoni kwa sasa. Ujue kuna mahali unahesabiwa. Kila unapoendelea kuja hekaluni, ona vile Mungu anakuhesabia ya kwamba mwanangu ananitafuta, mwanangu ananitumikia, ila siku na saa bado. Anatazama wale watesi wanakupenda ni wakina nani, anatazama wale maadui wanakuchukia ni wakina nani. Siku atakapokuja kubariki watashangaa, watasema kumbe Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye kujibu, kumbe Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye kuinua, kumbe Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye kubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo madhabahu zisikutie shaka. Mpendwa, siwe na shaka wala hofu.
Amen.
Mtegemee Mungu mpendwa. Mwambie Mungu, ninakulilia leo, ninakulilia hata kesho. Ulisema ya kwamba hutaniacha, hata mimi sitakuacha. Nitaendelea kukulilia, nitaendelea kupiga magoti, nitaendelea kukuita.
Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Anasema ya kwamba wapate kujua ya kuwa yeye ni Bwana. Wakati sasa unapitia shida, kuna wale wanakutenga kwa maana kukutazama huna lolote, lakini wakati atakapokubariki watasema ya kwamba yeye ni Bwana. Wakati ulipokuwa na
Naiumba nuru na kuihuruku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuruku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendayo hayo yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Anasema yeye anaiumba nuru na kulihuruku giza. Mpendwa, yeye ndiye anayefanya wewe unawiri, na yeye ndiye anayefanya wewe urudi gizani. Hata watu wakikutazama hawakuoni, wanasema mbona sionekani?
Yes. Yes.
Ujue giza liliwekwa na Mungu na hata nuru ikawekwa na Mungu. Mpendwa, na wakati unapopitia majaribu, wakati unapopitia udhaifu mwingi, mtazame huyu mwenye nuru, mtazame anayetoa mwangaza, mtazame mahali unapokuwa huwezi, maana anasema kwenye giza ataleta nuru mahali pale.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo mpendwa, mtazamie yeye, naye atatoa njia pasipo na njia. Mpendwa, mtazamie yeye, ataleta mwangaza mahali pale. Wakati umechoka sana, wakati umedharauliwa sana, wakati huwezi, na ukitegemea na umeshinda, hapo hapo ndo Mungu anatengeneza njia.
Amen. Amen.
Endelea.
Amen. Dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunuke ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikakemee pamoja. Mimi Bwana nimeiumba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mara tena.
Amen.
Anasema ya kwamba dondokeni enyi mbingu kutoka juu mkatoe maji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale ambao wameinuliwa wakazidishe baraka kwa wale wengine, maana yeye ni Mungu anaiomba hayo yote. Kwa hiyo mpendwa, siku ya leo unapokuwa unajiona wewe umebarikiwa, usimtazame vibaya yule ambaye bado.
Yes.
Unapokuwa unamuona yule mwenzako anaendelea katika hali ya udhaifu, usimcheke kwa ajili ya shida aliyo nayo. Mwambie Mungu nipatie neema, mwambie Mungu niongezee kibali, mwambie Mungu niinue tena. Huyu mwenzangu anayeteseka nikaweza kumubariki, hata na mimi nizidishiwe, hata mimi niinuliwe.
Yes.
Ubarikiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia makofi ya neno. Amen, amen, amen. Ilikuwa ni neno zuri tena sana, neno la kujenga, la kubariki na la kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame ni kwa ajili ya matoleo. Tuamini na tuombe. Asante Baba yangu uliye juu mbinguni, tunakurejeshea sifa na utukufu tukisema hakika wewe Mungu unaweza. Tazama Baba yangu, umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa ibada hii hata ikafika wakati wa neno lako Baba yangu, tumelipokea neno hilo. Baba yangu, acha neno lako likapate kuwa na msingi imara katika maisha yetu. Tusilisahau neno lako Baba yangu, bali Mungu likapate kuzidi kuwa na wingi ndani ya maisha yetu. Baba yangu, tazama imefika ni wakati wa matoleo. Tunaloomba kutoka kwako Baba yangu, ukapate kutusaidia kupitia matoleo haya, ukapate kutuinua viwango kupitia matoleo haya. Baba yangu, tazama kila mmoja anakutolea katika hoja yake mbalimbali. Kuna yule anakutolea ni kwa ajili ya ndoa, mwingine anakutolea ni kwa ajili ya masomo, mwingine anakutolea ni kwa ajili ya kazi, mwingine anakutolea ni kwa ajili ya familia yake. Ewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba yangu ulisema kabla hatujaomba, Baba yangu wewe unajua. Acha Baba yangu kapate kujibu maombi yetu haya ambayo Mungu tunasogea mbele zako kwa kupitia madhabahu hii Mfalme. Baba yangu ulisema tukapata kujaribu katika matoleo. Baba yangu tunatoa matoleo haya Mfalme wa amani, ili Mungu wangu kapate kujibu hoja za mioyo yetu. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa Baba yangu unaenda kufanya hivyo Mfalme wa amani, maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu aliye hai. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, kunazo baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Tunaenda na muda. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yetu imeishia kwa hapo.